Sasa mzee wangu Jemedari Said Kazmari, meneja wa Aishi Manula, karibu sana studio.
Karibu.
Tukukaribishe sasa.
Karibu sana.
Sawa. Taarifa za Aishi kuumia hizi zikoje? Sawa, kaumia, taarifa ambazo zimeelezwa, lakini imechukua muda mrefu sana haendi kwenye matibabu. Hii ni mipango ya upande wa mchezaji mwenyewe au ni timu ndio inachelewesha?
Mchezaji anatibiwa na klabu akiumia.
Umehoji kwa nini hadi sasa hajafika kwenda kwenye matibabu?
No, kila kitu kinafanyika, kila kitu kiko kwenye mstari. Na
No, kwanza sorry. Jemedari sidhani kama ni kazi yake kuhoji club. Am I right or wrong?
ndio maana namwambia tu taratibu zilizopo kwamba unajua mchezaji ni wa klabu, sawa?
Yes, sio kazi yake kuhoji.
Na unakumbuka alivyoumia Shomari Kapombe wakati timu ya taifa ya Tanzania inajiandaa kwenda kucheza Lesotho. Unakumbuka aliumia South Africa, akarudishwa kwenye klabu
Nakumbuka.
Kwenye klabu yake.
na klabu ndio ilimtibu, na ndio utaratibu wa FIFA ulivyo, sawa. Kwa hiyo sasa Aishi being Simba player na ameumia kwenye kucheza mechi ya Ihefu, manake moja kwa moja Simba wanahusika kwenye matibabu ya mchezaji. Kwa hiyo huwezi kuwahoji kwa nini amemtibu. Of course watamtibu tu, isipokuwa unaweza tu kufuatilia kuona shughuli za matibabu zinaendaje, sio? Na mara mwisho hata yeye mwenyewe Aishi alifuatilia sana. Kuna daktari mmoja hivi alikuwa ametibu watu wengi pamoja. Unajua wakati Domayo anasajiliwa Azam alikuwa na jeraha ambalo toka nalo Yanga kama ambalo Aishi amepata. Msuli huu mkubwa wa paja wa mbele ndio ulikuwa umepata tatizo. Kwa hiyo Domayo akatibiwa pale na alikuwa Dr. Mwankemwa na wachezaji wengi. Aishi ameishi Azam, wachezaji wengi wamekwenda South Africa kutibiwa. Kwa hiyo daktari wakawasiliana naye na daktari wa Simba akawa ameenda likizo, alikuwa anarudi tarehe 9 na tangu tarehe 9 amerudi, ametuma invoice. Kwa hiyo kuna invoice mbili pale zinaonyesha kuna daktari mmoja ambao Simba wenyewe walihangaika naye wakampata. Kwa yule daktari wa Simba amewasiliana na madaktari wote wawili. Kwanza daktari wa yule aliopewa na Azam na daktari huyu mwingine, na wote wametuma invoice. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la klabu sasa wana finalize namna ya kwenda, maana wanaenda watu wawili, atakwenda na mgonjwa, atakwenda na daktari wake. Kwa hiyo hiyo issue nafikiri anytime this week atasafiri,
Lakini kwa nini imechukua muda mrefu?
kwa sababu walikuwa wanaanza kwanza matibabu ya hapa nyumbani, kwa sababu amepelekwa Muhimbili, amefanya vipimo vya hapa, akaambiwa akae baada ya wiki 2 afu arudi tena pale, kwa sababu kulikuwa na damu inaonekana imevia. Madaktari wenyewe wanakuwa wanajiuliza inawezekana msuli umekatika kweli au umevuta tu, kuna damu fulani hii mpaka itoke. Akapewa dawa, alivyoenda tena kurudia vipimo akaonekana bwana, huu msuli umekatika. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni operation. Operation watafanya nje ya nchi. Kwa hiyo anakwenda kufanya operation nje ya nchi, na sababu nyingine ndio hiyo, daktari ambaye alikuwa amemchagua kufanya hiyo operation, ambaye ameshawahi kufanya na wachezaji wengi wametibiwa kwake, alikuwa likizo mpaka tarehe 9 alikuwa anarudi.
Okay.
Taarifa za Aishi ameomba kuondoka Simba. Kuna baadhi ya timu zinatajwa zinamhitaji.
Taja tu hizo timu.
Azam FC wanatajwa mtaani huko, wameomba wanahitaji huduma ya Aishi Manula. Taarifa hizi zimefika mezani kwako meneja.
Wakiomba wanafikiri wanapaswa kwenda Simba kama wanamuomba Aishi, kwa sababu Aishi amesajili mkataba mwaka jana tena wakati mpya, na amesajili mkataba wa miaka 3.
Mkataba mpya.
Wakati anasajili, kabla tujapeleka ule mkataba uliletwa hapa tulikuwa tunausoma, meneja mwenza Maestro alipiga naye picha hapa chini. Kwa ule mkataba tukausoma, tukatoa maoni yetu kwenye ule mkataba, nini kiongezwe, nini kipunguzwe, iweje na nini. Tukakaa na Madam Barbara wakati ule, tukafikia mwisho, tukakubaliana kwamba hiki ndio sawa sawa tunachokitaka pande zote mbili, tukasaini msimu uliopita, yani mwaka jana. Kwa hiyo na niseme tu wazi hapa, kuna kipengele kisichopungua dola milioni 1 kwa timu ambayo inamtaka Aishi. Kipo tu. Kwa hiyo ni rahisi tu.
Umeielewa hiyo?
Yaani kama milioni 1.
Kisichopungua dola
Kwa hiyo kama kuna timu inamtaka ni Simba tu.
Dola milioni.
Waende Simba pale na dola milioni 1 plus.
Yaani watu wasije na ile mikato ya ugali sukari.
Hakuna, yes, hakuna maneno maneno wala nini. Kwa hiyo kama kuna mtu anahusishwa kwamba sijui anamtaka sijui nini nini, aende Simba.
Namba ziko.
Na ukweli ni kwamba sisi hatujapata chochote na Aishi hamdai mtu kitu chochote, hela
Okay.
na wala hajaomba kuondoka Simba.
yake ya usajili yote alipewa, anapata mshahara na free kick.
Okay, jemedari na Maziku jemedari.
Na Aishi akaweka mpira chini akapiga. Wakati mpira umepigwa unaenda huku, kurudishwa kamera huku, unakuta goalkeeper yuko chini. Halafu tena pale ikabidi machela na nini na nini na nini. Mimi nikajiuliza sasa kipa kaumia muda gani? Mbona yeye ndo kama kacheza rafu? Lakini kumbe baadaye naongea naye anaambia bana, mguu hata kukaa siwezi. Na ndo kukaanza maneno, kwa sababu kulikuwa mechi ya pili wanakwenda kucheza AF, baada ya mechi ile wanakuja kucheza na Young Africa. Ndo kukaanza maneno na nini, anaogopa mechi, sijui inakuwaje, maneno yakawa mengi. Sasa unajiuliza Aishi ameshacheza mechi ngapi?
Wana msemo mmoja sema huyu kachomoa hii mechi. Hii hawa ni katika yani ndio dunia.
Yakawa hayo maneno. Na bahati mbaya sana sisi kwa sababu viongozi wetu wengi ni zao la ushabiki, yakawafika mpaka viongozi wakashindwa kustahimili, wengine wanauliza uliza hovyo hovyo tu, wengine wanasema tu kwamba oh, ameona sasa amechomoa sijui.
Na wanakuja hivi. Si umemuona mwanao? Umeona nako? Umeona anavyotufanyia? Hii ndio maneno.
Akisema tusubiri vipimo, kaenda kufanya vipimo, mguu umepata jeraha.
Okay, taarifa hizo zimekaa vizuri kabisa kuhusiana na Aishi Manula kwamba hivi karibuni atakwenda kufanyiwa matibabu ni South Africa.
Yeah, na wala hakuna nasisitiza hakuna swala la Azam. Wanaipaka matope klabu yetu ya Azam. Sawa, Azam hawawezi kumrubuni mchezaji wa watu pasi kufuata utaratibu. Na kwenye haya mambo ya usajili nafikiri Azam wao wameonewa sana kuliko ni klabu nyingine, kwa sababu hapo mimi natoa experience.
Wewe Azam iko moyoni kabisa.
Ndio, na nimetoa experience ya kuwa kiongozi wa Azam, nimeona several times Simba washawahi kutaka kumchukua Ramadhani Lidondo, wakasema hana mkataba na nini, baadaye wakatulipa bilioni bilioni.
Sema mimi ninachokupendea wewe una timu nyingi.
Nyingine.
Wewe ni shabiki mwenye timu nyingi, JKT Tanzania, timu yako ya kucheza, Kariakoo ya Lindi ya kucheza.
Timu yangu nimecheza hiyo ya kucheza, hiyo ya kucheza sasa. Ya kucheza hiyo.
Kwa hiyo Kariakoo wewe sio shabiki kabisa.
Automatically ni timu yangu. Kariakoo mimi ndo mwenye timu, sio shabiki vipi?
Okay.
Kwa sababu kama kuna record pale ndo aliyefunga magoli mengi, ametoa timu kutoka wapi huko mpaka hiyo ndo timu yangu.
Azam FC,
Timu yangu hiyo sasa katika ligi kuu.
Namungo,
Timu inatoka katika ardhi ya kifalme nyumbani.
Bwana, sikia.
Kwa hiyo ni timu yangu.
Alafu Young Africans.
Young Africa ni timu tu ya marehemu mzee wangu, Mzee Saidi Kazumari. Twende.
Simba Sports.
Simba ni timu ya marehemu mama yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu aliko.
Sawa.
Na huwa nikifanya shughuli na Simba hivi, huwa nahisi na mrehemu mama yangu.
Unamrehemu mama na ukifanya shughuli na Yanga au sio?
Huwa na mrehemu baba. Yes.
Sawa. Bwana Huruma. Turudi katikati ya dimba. Tumemsikia Salim Abdalla try again. Amezungumzia Aishi Manula atakosekana kwa miezi miwili na wiki kadhaa. Wakati huo huo Simba inajiandaa na michuano ya Super League. Hii ina ujumbe gani kwa Simba kuelekea kwenye michuano hiyo, lakini vile vile na msimu mpya wa ligi ya kandanda ya Tanzania?